Naam, sodakta kabisa mpenzi mtazamaji, leo katika Mizani ndani ya Dira Hope TV tunaye mgeni ambaye ni mchungaji Daktari Alphonse Kanga ambaye ni mwenyekiti wa Baraza la Makanisa nchini NCCK mkoa wa Nairobi. Tuko hapa ili kuzungumzia masuala mengi tu ambayo yanaikumba ama yanaisibu taifa, hasa kutoka masuala ya maandamano ya upinzani na serikali kushikilia kidete kwamba haina muda ama haina wakati au mwanya wa kuweza kufanya mahojiano au mazungumzo au handshake na upande wa upinzani. Bwana ama Daktari Alphonse Kanga yuko hapa ili basi tuweze kuchanganua tu masuala haya. Karibu Daktari na Mchungaji Alphonse, labda tuweze kutuelezea tu.
Asante sana.
Ni muda imepita kama juma moja ama zaidi ya juma moja tangu muungano ama baraza la makanisa NCCK kutoa wito kwa Rais William Ruto kumtafuta mwenzake upinzani Raila Odinga kuweza kufanya mazungumzo. Kufikia sasa mpaka wa leo hivi leo hakujaweza kuwa na mazungumzo haya. Unafikiria ni kwa nini?
Nafikiria ni ungumu wa roho ya kila mmoja wao, jambo la kwanza, na pia ni kujipenda katika maisha yao, na alafu ya tatu ni wale watu ambao wako nyuma yao. Ile kitu inaitwa politics is a matter of interest, ama ile mahitaji wanayo kukutana nayo. Kuna watu ambao wako nyuma yao na wanaona nikifanya hivi nitapata hiki na nikifanya hivi nitakosa hiki. Sasa katika hali ya kujipenda na mtu kuangalia maslahi yake ndio inafanya wanaona hili likienda hivi sitapata kile nataka, nitaenda hivi. Hiyo tu ndio sababu ambayo inafanya wasiwe mpaka saa hizi waweze kujadiliana haya mambo ili tupate mwongozo katika nchi yetu.
Umesema kwamba siasa ni maslahi, maslahi yako kibinafsi. Mwanasiasa anajiangalia mara nyingi anajiangalia maslahi yake kibinafsi na labda yeye na familia yake. Kama jinsi unavyosema, kuna wale ama washauri ambao wanasema kwamba nikimshauri rais kufanya mazungumzo na mwenzake wa upinzani labda nitakosa kitu fulani, lakini rais anafahamu kwamba anataka muda wa miaka 5 aongoze, kisha baada ya hapo labda pia atake miaka mingine 5, maana ni wakati wake wa kwanza kuhudumu. Asipozungumza naye kwa sasa na hao wale ambao wanamshauri, si basi kuna uwezekano akawa na wakati mgumu sana, maana upinzani utaendelea kumsumbua kwa miaka 5 tayari kufikia sasa haujapita mwaka mmoja.
Wacha hata miaka 5, sababu ukiangalia vile mambo inaenda, akikosa kuzungumza ni hasara kwetu kama Wakenya. Ni hasara kwa watoto wetu. Ukweli ni huu ndugu yangu, ya kwamba hakuna vile utafanya repair ya nyumba kama watoto wanapigana ndani ya nyumba. Kama unafanya repair ya ndani ya nyumba, huwezi ukatoa harufu na waambia watoto mimi nafanya repair hii nyumba, lakini kule chini watoto wanapigana. Kinawezekana utafanya misumari itakonga mtoto, ikonga mtoto wewe utampeleka hospitali. Kwa hivyo ni kwanza kuhakikisha ya kwamba lazima uwe uweze kuangalia kwamba watoto wako sawa, watoto wapige kelele, uhakikishe watoto wako salama, alafu anze repair ya nyumba. Kwa hivyo huwezi ukatuambia unaendelea na huko unajipika kifua, ama naye mwingine anasema mimi nitaendelea. Ndugu yangu, kuna mambo ambayo inatusumbua hapa na tumemwambia rais na tumemwambia prime minister ya kwamba kuna mambo mawili lazima ifanyike. Kunawezekana tunaweza pata suluhisho ya mambo yetu ya economy bila maandamano. Tunaweza pata suluhisho ya kufungua saba bila maandamano. Tunaweza pata suluhisho ya ile IEBC, hiyo mambo ya IEBC bila maandamano. Suluhisho itatoka wapi? Itatoka kwa kuongea pamoja, ile inaitwa dialogue. Hatuwezi tukapata, na pia tunaweza pata bila maandamano na bila kujigamba. Shida ya viongozi wetu wawili ni kila mmoja anasimama kitete pande yake, wengine wako pande wanajigamba na wengine wako pande wanasema ni lazima. Rais akishuka pamoja na deputy yake, naye Raila ashuka aseme kweli, kila mtu ana ukweli wake. Na nikuelezee tena, ukweli inakuwa mara tatu. Kuna ukweli wangu na ukweli wako na ukweli
Ukweli halisi.
ya ukweli halisi. So mimi nikisimama na ukweli wangu na wewe usimame na ukweli wako, ili tupate ukweli halisi, tutakuwa tumeumiza watoto. Kwa hivyo kitu kizuri ni rais apoe, prime minister apoe na watu wake, na wasahau ile mahitaji yao, sababu kwa hao watu wawili hakuna mmoja wao kuna title ya Kenya. Title ya Kenya iko na sisi wote.
Rais amekuwa mstari wa mbele na mkewe Bi Rachel Ruto amekuwa mstari wa mbele katika kuongoza taifa kwa masuala ya maombi, kuiombea taifa.
Kuna wakati waliongoza mkutano wa kitaifa wa maombi ili kuombea taifa liweze kupata mvua na ukame kuondoka. Wafikiria labda anafanya kuwa na msimamo, labda anayumbayumba upande huu, anaombea taifa ili basi na umoja, mvua basi inyeshe, Mwenyezi Mungu aweze kutuletea mvua, na upande mwingine anakosa basi kufata mashauri ama ushauri ambao anaambiwa na viongozi wa makanisa kwamba ni wakati wa wewe kuzungumza na mwenzako. Upande huo anaomba Mwenyezi Mungu kwamba alete mvua na umoja nchini Kenya, uchumi uwe sawa, lakini upande huo anakosa kuomba Mwenyezi Mungu ampatie maelewano na mwenzake.
Ndugu yangu, kuna jambo katika Kiingereza sisi husema ya kwamba spirituality is not a reason for irresponsible behavior. Kusema wewe ni mtakatifu usitumie hiyo ili ufanye vile unataka. Kuna utakatifu na katika utakatifu uandamane na mambo ambayo tunafanya. Huwezi ukasema tu mimi ni mtakatifu bila kufanya nini? Bila kufata ile amri ya Mungu vile dini inasema. So you cannot use spirituality as a reason for irresponsible behavior. Lazima spirituality iandamane pamoja ama dini iandamane pamoja na mambo unafanya. Na sio kwa Ruto peke yake, hata pande hii ya Prime Minister. Hata Prime Minister, kwa hawa watu wawili hakuna mmoja ambaye sio Mkristo. Sijui kama unajua kwamba Prime Minister ni Mwanglikana na hata shamba yao kule nyumbani baba yake alijenga kanisa la Kianglikana ndani ya shamba lao. Sio yeye peke yake. Naye huyu pia mama ni Mkristo, ni dada wetu katika Bwana, sisi wote tunamheshimu kama mama ambaye anatuongoza katika mambo ya Injili. Lakini tafadhali we need to separate. Lazima tufanye tofauti, tujue tofauti ya uongozi na integrity na vile inakutana katika mambo ya spirituality. Kuna uongozi na kuna mambo ambayo inapeleka mambo ya roho zetu pamoja na Mungu, na ili tupate kutumika katika akili, mwili na roho. Tukisema mtu amekamilika ni mtu aina gani? Mtu ambaye amekamilika ni mtu ambaye amekamilika katika akili, katika mwili na katika roho. Ukiinua roho ukose akili kuna shida. Ukiinua akili na ukose mwili kuna shida. Three of them must work together. The balance is the issue. Sina shida na maombi. Maombi ni sawa, but maombi lazima ilete balance ya mwili, akili na roho ili tupate kwenda pamoja.
Naam.
Kwa hivyo mtu asitumie vibaya. Maombi ni sawa. Maombi kwa Prime Minister ni sawa, because haya maombi imeleta shida kidogo, sababu hata Prime Minister pia alienda pale Jeevanjee akasema ameenda maombi.
Kweli.
Bwana Ruto pia alitweet akasema tumeenda maombi ya kuombea mvua. Hiyo ni sawa. Now the balance. Wapi balance? Wapi middle C ambayo tunakutana maombi na roho na akili?
Iwapo rais labda atakosa kuendelea kusikiza wito wa viongozi wa makanisa na dini kuhusu maelewano kati yake na kiongozi ama kinara wa upinzani, labda kanisa labda litaendelea kushinikiza vipi serikali yake Rais William Ruto iweze basi kuleta umoja baina ya Wakenya, hasa Wakenya wengi kwa sasa, kama jinsi tulivyoona maandamano ya Jumatatu, maandamano ya kwanza, wengi walikuwa wanalia kwamba gharama ya maisha imepanda, na unapata wakosoaji wa upinzani nao wanasema kwamba maandamano hayazimi njaa, maana maandamano haya yanaharibu uchumi. Labda viongozi wa makanisa wataendelea kushinikiza vipi rais aweze basi kupata suluhu, maana yote yote yakitendeka, Wakenya wote baadaye wakirudi manyumbani wanamwangalia, basi tuna kiongozi ambaye ni rais ambaye anaongoza Kenya.
Jambo la kwanza tunaomba, alafu tunaongea na Mungu, na tuna akili ya mwili pamoja na roho. We are not doing blindly. Na tutaendelea kuwaambia vile itakuwa ikae, na tuseme ya kwamba when all is said and done, the buck stops at the president and the prime minister. Hiyo ni ya kwanza. Na lazima tujue ya kwamba ile shida iko hapa ni hii. Hapa kuna meli. Meli imeingia maji, na wewe ndio nahodha ndani ya hiyo meli. Na ikiingia maji, kuna nahodha pande hii na mwingine kwa pande hii. Mnaendelea kutoboa shimo na maji inaendelea kuingia. Utakuwa wewe sio mwerevu sana. Mahali tuko sasa, uko ndani ya meli, na instead ya kutoa maji nje na usibe shimo, unaendelea kutoboa kila siku. Hawa watoto wakilia, wale walikuwa wanapiga nduru kwa barabara, ukiangalia hao ni vijana, ni vijana wengi ambao wako barabara. Hawa vijana kuna jambo, hebu ondoa Ruto, toa Ruto.
Toa Raila, alafu ujiulize shida ni nini? Shida ni kwamba watoto wana njaa, na sisi wenye nahodha wa hii meli, meli inazama, iko na shimo. Lakini ubaya wa Ruto na Raila ni kwamba wanaendelea kutoboa shimo, maji ikiendelea kuingia na watoto wanapiga nduru. Saa hizi ni kusema kwamba kwanza tuombe Mungu awafunulie waone ya kwamba meli itazama, alafu instead ya kuendelea kuchimba shimo na hiyo kuchukua hard stand, kuchukua mimi ni wewe, ni mimi ama ni wewe, waseme ya kwamba Wakenya kujeni tusemezane. Hakuna mahali utaenda bila dialogue. Wakiketi hata leo wasalamiane na waseme ya kwamba tuko pamoja, inji itakuja pamoja.
Naam.
Na sisemi kusalamiana ambao wanasema kuna kitu inaitwa handshake. Hiyo handshake ilikuwa ya zamani na ilifanya kazi. Wakati tunasema kwamba wajadiliane, na wakijadiliana watuuzishe, hata sisi pia tuambie ni nini tungependa inji iende.
Labda rais anaogopa kwamba mazungumzo ambayo yalifanyika pale nyuma mwaka 2018 kati ya kinara wa upinzani Raila Odinga na aliyekuwa rais Uhuru Kenyatta wakati huo, kulingana naye yalipeleka Kenya upande mbaya, kwamba hakukuwa na upinzani, upinzani uliweza kula pamoja na serikali, Wakenya wakaumia, gharama ya maisha ikapanda. Labda pia anahofia hilo.
Kwangu mimi naona hii ni mchezo ya paka na panya, because hiyo handshake, rais alikuwa naibu wa rais, na akiwa naibu wa rais yeye ndiye alikuwa mtu mkuu sana katika nchi hii. He was the second in command katika Republic of Kenya, na huyu alikuwa prime minister. Wote walikuwa na uwezekano ya kuketi pamoja. Rais ambaye yuko sasa alilipwa mshahara, alibadilisha tu ofisi hivi kuingia rais akitoka deputy president. Kwa hivyo tafadhali tusicheze michezo ya paka na panya tukichezea wa Kenya kusema ati yeye alikuwa nje. Hiyo handshake ilifanywa Kenya wakakubali tuendelee, wakakubali sisi ni kitu kimoja. Kwa hivyo kama wana ubaya waliona hiyo ni yao, lakini sisi kama Wakenya ilifanya Kenya ikaendelea, tukaendelea kama watu na tukapanda majani, tukaenda fishing, tukajenga makanisa, tukafanya nchi yetu ikaendelea wakati huo vile tuliweza. Kwa hivyo kama kulikuwa na ubaya ambao waliona, ni afadhali hiyo kuliko saa hii. Hiyo tear gas inatupwa, inatupiwa nani? Sio wanyama wanatupia, unatupia Mkenya mwenzako tear gas, shida ni nini? Naye mwenye kuja kwa barabara kupika sufuria, shida yake ni nini? Lazima kuna kitu ambayo haijafanywa vile tutakuwa tufanye kama watu. Tafadhali, let us be civilized enough. Hatuwezi kwenda kwa barabara tukipika masufuria, naye mwingine akisema sasa wewe endelea kupiga, naye anachukua tear gas ambaye ni taxpayer yangu ananitupia, nami napiga sufuria, alafu naendelea. Hakika hiyo ni nini? Hiyo ni ungwana. Rais alisema ataongoza nchi kulingana na sheria. Nakubali kabisa, hiyo ni ukweli. Sasa kila mtu akienda kwa technicality ya sheria italeta shida, sababu hata wale pia wanaandamana wanasema iko ndani ya sheria. Naye rais anasema okay, naye ametumia technicality nyingine ya kusema ya kwamba atamuku apply kwa masaa iliyotakiwa. Hiyo ni ukora ya sheria, hiyo sio sheria. Kwa mfano hawa walisema watafanya picketing miezi mitatu, wiki tatu iliyopita, na wakatangaza kuwa inaendelea. Alafu unangoja siku tatu zikitokea unasema sasa mko apply kwa saa. Kwa hivyo sasa tufuate sheria. By the end tuking'ang'ana sheria ya ukweli na isiyo ukweli ni gani, mtoto anaumia. Is that fair?
Mkosoaji wa serikali ama upinzani labda atajiuliza, kuna yule mtu ambaye naye amekaa, yani haungi serikali mkono, haungi upinzani mkono, yeye wataka tu akae aendeleze na shughuli zake. Labda sasa mtu kama yule labda waweza kumwambia nini? Maana yeye akiona kama kuna maandamano hataki maandamano, serikali kwamba gharama ya maisha imepanda, naye basi kile ambacho rais atafanya naye afanye, yani yuko katikati, hajui aende kushoto aende kulia.
Kukua hapo katikati, sioni kama hiyo ni jambo la busara sana. Either unakuwa katikati sababu ufahamu ni nini inaendelea. Na ukosa kufahamu ni nini inaendelea, inawezekana uko ndani ya meli, meli inaingia maji, utajikuta kama umezama. So kuna wajuaji wengi ama wasomi wengi wamesema ya kwamba kama kuna jambo linaendelea na wewe hakuna kitu unasema, wewe unakubaliana nalo. Kwa hivyo hakuna mtu ako pande hii na pande. Kama kuniambia kuna ule ambaye hakupiga kura, Na kama hakupiga kura, yeye ako hapa katikati.
Naam.
Kama hukupiga kura, ulipiga. Wewe ndio ulifanya wale wakachaguliwa wale huko wanataka.
Naam.
So hakuna kitu kama kuwa hapo katikati. You are uko pale, lakini lazima ufanye nini? Na ndio nilikuwa nataka nikwambie hivi, na kuna jambo ambalo halijajulikana. Rais Ruto ni vizuri ajue ya kwamba kulingana na vile tuliambiwa katika TV, alipata kura karibu milioni 7.
7, naam.
Raila alipata kura karibu milioni karibu milioni, wote tunasema karibu.
6. 6 ikikaribia 7. Ndio.
Tuseme huyu alipata karibu milioni 7, mwingine akapata karibu milioni 7.
7, naam.
Kuna milioni 8 ambao hawakupiga kura. Unaona hiyo?
Naam.
Kwa hivyo kulingana na nathri ama sociology, mahali tuko katika fikra za watu wa kawaida, Raila akiongeza kama milioni 8 nakubaliana na Raila, basi Ruto ni rais wa minority.
Naam.
Okay? Naye Ruto akipata wale milioni 8, basi Raila ni opposition ya minority, sio ya wengi, ya wachache.
Naam.
So kumbuka sasa hivi unasema utaongea. Kumbuka huyu mwingine ako na nini? Ule ataungwa mkono na wale milioni 8. Milioni 8 ukiongeza 7 ni ngapi? Yeyote ambaye ako na hao 8 ako mbele ya hao huyo mwingine. Kwa hivyo ni tukubaliane ya kwamba wewe kulingana na sheria, kulingana na IEBC ilikubali na sheria ikakubali na Wakenya wakakubali utuongoze. Kwa hivyo saa hizi sio kujipika, ni kusema kwamba njooni tusemezane Wakenya tuendeshe nchi nini pamoja.
Sijui wadhifa huu wa urais una kitu kipi ambacho basi kinaonekana kuwachanganya wale ambao wanashikilia nafasi hizo, maana 2007 kabla ya marehemu Rais Mwai Kibaki kufanya mazungumzo na kinara wa upinzani wakati huo Raila Odinga, 2017 kabla ya Rais mstaafu Uhuru Kenyatta kufanya mazungumzo na kinara wa upinzani Raila Odinga, na wakati huu kabla ya Rais Ruto kufanya mazungumzo na kinara wa upinzani Raila Odinga. Yani kila mtu yule ambaye basi ana akili zake timamu wa kusema kwamba hapana, taifa laendelea vibaya ama laendeshwa vibaya, lazima nyinyi mkae chini, maana huyu ana watu wake, wewe una watu wake, na kuna wale ambao basi hawajulikani wako wapi, unapaswa kuongoza jinsi ipasavyo. Unapata kwamba imekuwa vigumu sana marais hao ama rais hao kufanya mazungumzo. Labda kiti hiki labda kina kipi kibaya ama kibovu ambacho kinamfanya mtu mpaka anasema hapana, lazima nijipige kifua, ndio basi huyo wapinzani naye pia ajue kwamba alikosa kupata kile ambacho mimi nafurahia.
Shida ambayo tuko katika nchi yetu, shida sio kiti ya rais. Shida ni vile rais na hiyo position inaitwa rais wanakawa rasilimali katika nchi. Na ile kitu inasumbua watu wengi sana ni rasilimali vile zitakawa. Kama saa hizi unasikia watu wanalalamika ya kwamba rais amekaa viti vingi kwa wale watu ambao wanatoka area ya kwao, jamii yake, kuliko hizo jamii zingine.
Jamii yake.
Ni kusema kwamba watu wanakuwa katika ile hali ya fikra ya kwamba kama umepeana viti ya cabinet secretaries 3 kwenu, ni kusema jamii yako hizo miaka 5 itafaidika sana, sababu ujenzi wengi utaendelea huko, hata katika maisha yao, dada zao na wale watu watapata employment hata kwao nyumbani watafaidika kuliko watu wengine. Na hiyo ndio imeleta shida katika pande hii. Hivyo ndio kusema ya kwamba bila kusikizana na tuamue hiyo mambo ya kiti hiyo itakuwa namna gani, tutaendelea na hizi shida. Siwezi nikakudanganya ya kwamba kulingana na fikira zangu ati mahali tuko saa hizi hii shimo tunachimba itazibwa na tuseme Bwana Ruto endelea, kabla hajakaa na kusikizana na hawa vijana wako kwa barabara. Lazima tutafute solution. Tuombe kama Wakenya na tujaribu sana tumfikie. Sisi kama viongozi wa dini tutajaribu kumfikia rais na kumfikia prime minister, waketi chini, wasijaribu kurepea nyumba kama watoto wanapigana hapo chini.
Naam, asante sana Mchungaji Daktari Alphonse Kanga. Asante sana kwa usemi wako, kwa maoni yako na kwa yote ulionena katika Mizani ya Dira Hope TV, kipindi chetu cha Mizani katika Dira Hope TV. Mtazamaji, tumefikia mwisho wa Mizani na mahojiano yetu hii leo. Studioni basi tumekuwa naye Daktari Mchungaji Alphonse Kanga ambaye ni mwenyekiti wa Baraza la Makanisa nchini NCCK mkoa wa Nairobi. Kutoka studioni, mimi ni Dickens Luvanda nikisema kwaheri.